Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema na leo tunaenda kuangalia ndoto unapoota umelala kwenye chandarua. Unapoota umelala kwenye chandarua ina maana gani kiroho na kibiblia? Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo ni ngome imara, wanaoikimbilia wanakuwa salama. Kusoma kile kitabu cha Zaburi 35, Zaburi ya 3, ya 5 na ya 9, ndipo utagundua ulinzi mkuu wa Mungu na mambo anayoyafanya ili adui asiwe na nafasi. Sasa unapoona umelala kwenye chandarua kwenye ulimwengu wa kawaida, kwanza ni kuhakikisha unalinda maisha yako dhidi ya mbu wanaoweza kuharibu maisha yako, wanaoweza kuharibu watoto wako, wanaoweza kuharibu future na afya yako. Sasa unapoona umelala kwenye chandarua, je, ulipolala kwenye chandarua ulikuwa unapumua vizuri au ulikuwa unapumua kwa shida? Je, chandarua kile kilikuwa kichafu au kisafi? Kilikuwa na harufu mbaya au harufu nzuri? Kilikuwa kimeua mbu, yani mbu anashindwa kuingia au mbu alikuwa wanapenya? Kama kilikuwa kimekaa safi, ni kisafi na mbu hawezi wakaingia, ina maana upo kwenye ulinzi mzuri wa Roho Mtakatifu, wa malaika wa Bwana wamekuzingira na adui hana uwezo wa kukushambulia. Lakini ukiona kimetoboka na mbu ameingia, ina maana ni ishara adui wamepata kupenya, ina maana kuna mlango wazi umeutengeneza kwenye maisha. Sasa mlango wazi kwenye maisha yako ambao unaweza kumruhusu adui, inawezekana ni kutosamehe, inawezekana ni uchafu, kuishi maisha machafu, au inawezekana ni maamuzi yasiyo sahihi au kutomwamini Mungu ambao kumekupelekea adui apate access. Lakini ukiona chandarua chako kinatoa harufu mbaya, ina maana ni ishara kwamba ulinzi wako umeanza kupata changamoto, maisha yako yamezingirwa na uchafu. Ina maana kile unachohisi ni kitu sahihi kwenye maisha si kitu sahihi. Watu ulioweka karibu yako si watu sahihi, lakini pia nguvu ya Mungu imeanza kuondoka kwenye maisha yako. Sasa unapoona chandarua kimechanika au kimetoboka, ina maana ni maadui watakushambulia kwa sababu ulinzi wako umeanza kupata changamoto. Sasa unaweza uchunguze maisha yako ya sala, unaweza uchunguze maisha yako matakatifu, unaweza uchunguze hatima yako na maono yako. Je, ni mtu ambaye bado uko relevant, bado unapambana au umekata tamaa? Lakini unapoona chandarua kimeshuka, kimetoka, ina maana ni ishara ulinzi wako umetoka. Kama ni malaika wameondoka, kama ni ulinzi umeondoka, kama ni baraka imeondoka. Lakini ukiona umewekewa chandarua na mtu usiyemjua, ina maana ni ulinzi wa Roho Mtakatifu, ni ulinzi wa malaika wa Bwana wanaotaka kukuepusha dhidi ya mashambulizi. Lakini ukiona mbu ndotoni, ina maana ni adui waliojipanga kutaka kukushambulia. Lakini unapoona mbu anakung'ata, ina maana ni adui ambao sasa wameanza kukudhuru na wameanza kukufanyia mambo mabaya. Kwa lazima ufikie hatua ujue, uelewe, utafakari na kuweza kufahamu vizuri Mungu anakuwa na maana gani anapokuletea sura na picha na ndoto au maono tofauti tofauti. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.